Ambao tunategemea kwamba tuna ushirikiano na Wang'ambo au sisi Wang'ambo na Wang'ambo tunategemeana, imeonekana kwamba uchumi kimfano umepungua, na isitoshe kama hii hali, tunaomba kama serikali ijitahidi, kukitokea kama hivi, kuna watu tunategemeana bidhaa, mfano kama sisi tunategemea Wang'ambo na sisi Wang'ambo wanatutegemea kama sisi. Kwa hiyo kama imeonekana kwamba hapa kuna athari kidogo imetokea, hapa kuna watu tunataka kuvuka, wengine wanataka kuvuka ili mawasiliano yawepo. Tunaomba kimfano kama huu wameshaona kwamba hili tukio linaweza kuwepo, waongeze kama daraja liwepo kama juu.
Mafuriko haya yameanza saa 10 usiku ndipo tulipotaarifiana. Wananchi walianza kututaarifu kwamba hali ya mvua imezidi, maji yameanza kuwaingilia. Sasa kwa njia ya simu tulianza kupeana tu taarifa kwamba tujaribu kuokoa uhai wa watu, lakini vyombo vile vile visalimishwe kupelekwa kwa majirani. Sasa kipindi hicho mvua nayo ilikuwa inanyesha sana. Sasa kulipokuwa pamepambazuka ndipo tulipokuja kushuhudia hapa pamoja na kuwaita viongozi wa ngazi ya kata pamoja na wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, nadhani kwa wananchi wanaweza kuwa na wazo kutokana na athari hii iliyowakuta, na wao wakakueleza ni nini, lakini kwa sehemu kubwa viongozi waliotangulia akiwepo mbunge, mwenyekiti wetu wa kata pamoja na mheshimiwa diwani wametoa ushauri wa kutosha tu pamoja na mchango wa fedha kwa ajili ya msaada wa mwanzo kuweza kukidhi mahitaji madogo madogo.
Matatizo ambayo yametufika kwenye kata hii ya Makanyagio, lakini sio Makanyagio peke yake, Misunkumilo nako majirani zetu nao wana changamoto hiyo, lakini tutaendelea kupokea taarifa. Inawezekana eneo letu kubwa la manispaa ya Mpanda pia likapata tatizo hili, kwa sababu mvua zilizonyesha ni kubwa, lakini pia zinavyoonyesha maeneo mengine ni kubwa zaidi. Kwa hiyo maji yanayotoka kwenye maeneo mengine ndio yanakuja na kusababisha hiyo athari ambayo pengine sisi tumeipata.
Ni kweli na mimi nikubaliane, hapa tumeshindwa kuvuka kwenda Misunkumilo tu hapo jirani, lakini naamini tutawasiliana na viongozi wenzetu wa ukanda ule ili nao watusaidie kuratibu kujua kulikoni. Kwa pamoja hapa tumepokea simu, tulieni nako daraja limekatika, lakini tulikuwa pamoja kule mitaa, maeneo mengine ya kule uwanja wa ndege nako shida. Nimeongea na diwani wa Kalipi wa kule Mwamkulu, lakini nimeongea na diwani wa Kakese. Kote huko nafikiri ukihusisha vyombo mbalimbali watakupa tathmini, lakini kwa kuanzia eneo hili ambalo tunaona wote kwa pamoja, mimi nilichokuwa naiomba serikali tufanye tathmini, alafu baadaye kwa taratibu unazozifahamu wewe utaona namna gani tutafanya.
Hawa ambao wako maeneo ya pembezoni sana hapa na mto, eneo hatarishi. Kipindi hiki hata kama maji yakitulia yakaisha, tuchukue tahadhari. Kama kuna sehemu ya kuhamia kwa muda, ni aheri tukahamia hapo kwa muda kwa ajili ya usalama wa kwenu na familia zenu, kwa sababu uhai wenu ni wa muhimu sana kwetu sisi serikali. Kwa hiyo niwaombe sana mchukue tahadhari hiyo, na niwaombe sana wana Makanyagio. Kama utaona ndugu anakuja kwako kutafuta hifadhi kwa muda, tafadhali sana naomba mumsaidie. Na kwa sasa pia niwashukuru sana wale wote ambao wameshatoa hifadhi kwa ajili ya wenzetu ambao nyumba zimejaa maji kabisa kwa sasa. Na ni imani yangu kuna nyumba nyingine hapa zimejaa maji, kuja kurudi kule inaweza ikawa sio salama pia, kwa maana ya mazingira ya nyumba jinsi yalivyo. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuhifadhiana, ndio Tanzania wetu sisi, tunaishi kwa umoja, tunaishi kwa upendo, tuendelee kuhifadhiana. Lakini lingine niwahakikishie kwamba serikali ya wilaya kutokana na hii hali ya mafuriko ninaagiza kamati za maafa, halmashauri ya manispaa pamoja na Nsimbo kufanya tathmini ya hali ambayo imetokea kuanzia sasa, tujue tumeathirika kwa kiasi gani, wananchi wameathirika kwa kiasi gani, ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Inawezekana kuna wengine hawako pembezoni mwa mto, Inawezekana kuna wengine pia wakawa hawako kwenye maeneo ya mabonde, lakini wakaathirika na haya mafuriko ambayo tunaona katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo niwatake wafanye tathmini kwa haraka sana. Leo leo tupate taarifa tuweze kumjumlisha mkuu wa mkoa ili kama serikali tuone wananchi wameathirika kwa kiasi gani na tuweze kuchukua hatua kwa haraka. Kwa sababu kama serikali hatuwezi kukubali pia wananchi wakafa na njaa. Kwa hiyo niwahakikishie serikali yenu ya Mama Samia Suluhu Hassan, tutafanya tathmini na tutaona ni kitu gani tutakifanya kwa haraka sana. Kwa sababu na mimi nimeona hali halisi ya ili eneo. Na sio huku tu, na maeneo mengine yameathirika pia katika manispaa yetu ya Mpanda na wilaya yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tutafanya tathmini, ila kwa hichi kipindi niombe sana tuendelee kusitiriana wakati serikali inafanya tathmini kuona ni jambo gani linaweza likafanyika kwa wananchi ambao wameathirika na haya mafuriko ambayo yametupata katika wilaya yetu ya Mpanda. Lakini mpaka sasa hatujapokea taarifa za kifo ambacho kimesababishwa na haya mafuriko. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba vilivyoathirika vinaweza vikatafutwa, ila uhai mpaka sasa hatujapokea taarifa ya kupotea kwa uhai wa mwananchi yoyote. Niwaombe sana kwenye hichi kipindi wazazi, walezi kuchukua tahadhari kwa watoto wetu.